شهر رمضان مبارك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا ونبينا أبا القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa funga juu yenu kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun. Min hadhihi alfaqra la'allakum tattaqun, tulipata hadhihi alkalima attaqwa, tukasema tutakuja kuangalia nini maana ya attaqwa na ni lipi lengo haswa la saum kutufikisha katika level na stage ya attaqwa. Tukirejea katika Quran tunakuta mufradatu taqwa umekuja mara 17 wa mushtaqatuha akthar min 200 marra. Neno taqwa katika Qur'ani limekuja mara 17 na maneno yenye maana ya taqwa yamekuja zaidi ya 200 mara. Kurejea katika falsafa na lengo la saum, tunaambiwa la'allakum tattaqun, ili muweze kufikia level ya taqwa. Kwa nini taqwa? Tukirejea pia katika katiba na mwongozo wetu Al-Qur'ani Al-Karim, tunaona ya kwamba kipaumbele cha kukubalika matendo yetu ni mwanadamu kufikia katika level ya at-taqwa. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anatupigia mfano wa kisa cha Adam na watoto wake wawili, Habil na Qabil. Anasema Allahu subhanahu wa ta'ala, watlu alayhim nabaa ibnai Adam idh qarraba qurbanan fatuqubbila min ahadihima walam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin. Katika kisa hichi kirefu, to make long story short, kupitia kwa maneno ya al-Imamu Sadiq alayhi salam, anasema katika jambo la Nabiyuna Adam kumweka kiongozi, kumweka wasii baada yake, Allah subhanahu wa ta'ala alimshushia wahi akamwambia ampoint Habil kama kiongozi na khalifa baada yake. Lakini kaka yake Habil ambaye ni Qabil alikuwa ndio kaka wa familia, ndio mkubwa katika familia ile. Qabil kaka yake na Habil, Zilipomfikia habari hizo, na kwa sababu alikuwa ndiyo mkubwa wa familia, halikumpendeza na akachukua msimamo ya kwamba, na akatamka maneno kwamba ana aula bilkaramati walwasiya, mimi ndiyo mstahiki zaidi wa kiti hiki cha ukhalifa na uwasii wa baba yangu. Kwa kuondoa sintofahamu katika hilo, wakatahiniwa ay yuqarriba qurbanan, wakatahiniwa kwa kuambiwa watoe sadaka, na mwisho wa siku kwa bahati isiyokuwa mbaya, Qabil kaka yake na Habil alifeli jambo hilo. Kwa kufeli kwake akamwahidi mdogo wake kwa hasadi iliyomjaa, akamwambia la aqtulannak, mimi nitakuua. Lakini kwa kuwa na taqwa, kuwa muumini wa kweli, Habil alimwambia katika jambo hili mimi sina mkono wowote, lakini Allahu yataqabbal minal muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu anayakubali matendo ya wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kupitia kisa hichi tunajifunza ya kwamba kukubalika kwa matendo yetu, kigezo na sifa ya kukubalika matendo yetu ni kufikia katika level ya at-taqwa. Pia tukirudi katika aya yetu ku connect dot la'allakum tattaqun, ili muweze kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo saum imekuja, saumu imefaradhishwa ili tupate miftah, tupate ufunguo wa kuwa matendo yetu ni yenye kukubalika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shahru Ramadhan Mubarak.